Tunakutana tena leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2017 siku ya Jumanne. Naitwa Harris Kapiga na hii ni Clouds Habari. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Taasisi ya mifupa hospitali ya taifa Muhimbili MOI imewakutanisha madaktari bingwa wa mifupa duniani katika kongamano maalum lenye lengo la kujenga uwezo wa upasuaji kwa wagonjwa wenye majeraha yasiyo ya kawaida. Tamimu Adam anakuja na taarifa zaidi.
Mwili wa mwanadamu umejazwa na mifupa, kila kiungo kimeungwa kwa mfupa, yaani ni mfupa kwa mfupa. Mifupa hujengwa kuwa imara tangu hatua ya awali kabisa ya ukuaji wa mwanadamu, na inapopata shida, shughuli ya kuirekebisha si ndogo hata kidogo, hasa pale mgonjwa anapochelewa kufika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu.
Unakuta mtu amekwenda mkoani kule, labda amepata ajali, akatibiwa, ule mfupa ukaunga vibaya. Alafu vile vile kibaya zaidi ambacho mimi huwa sikipendi, yani na huwa kinaniuma, mfupa ukipata infection. Wadudu wakishaingia kwenye mfupa kutoka huwa ni kazi sana.
Dr. Mokaya Nanani ni mwanafunzi wa udaktari toka Kenya ambaye anahudhuria kongamano hilo kwa mara ya pili sasa, na haya ndo matarajio yake baada ya kongamano hilo.
Kuoperate vidonda ambavyo sisi unapata ni changamoto sana huku Tanzania, hata huku kule Kenya kuvifunga. Tunaona wanakuja na mbinu nene mpya na it's a good learning process.
Hakuna kazi isiyo na mapito ya changamoto ambazo hubaki kichwani kwa muda mrefu.
Kisa kimoja mimi nishai kupata mgonjwa amekuja ametibiwa mkoani, kaenda kwa waganga wa kienyeji tunaita bone settlers. Wakafanya walichokifanya, mgonjwa alipokuja yani ni too late, mguu umeshaharibika, a very young person.
Kongamano hilo la madaktari limewakutanisha zaidi ya madaktari 100 kutoka nchi mbalimbali duniani, ambapo kwa mujibu wa madaktari, wagonjwa wengi wa mifupa hufika hospitalini kwa kuchelewa kwa kuwa wengi hukimbilia kwa waganga wa kienyeji.